Mtazamaji wa Site TV, ni zaidi ya kilomita 40 kutoka Mpanda mjini hadi kufika katika kijiji hiki cha Sitalike, kata ya Sitalike, kitongoji cha Kaburiwazi, ambapo hadi kufika hapa tumebidi tutumie hadi usafiri wa bodaboda ili kuweza kufika eneo hili ambapo wakati mwingine njia hazipitiki kwa gari. Lengo kubwa la kutufikisha hapa ni kupata ukweli juu ya kile ambacho tulikisikia kwamba kuna mzee katika kijiji hiki ana watoto zaidi ya 100 aliowapata kwa wanawake tofauti zaidi ya 8. Ili kujua yote hayo, ungana nami hadi mwisho tuweze kufahamu aliwezaje kupata familia kubwa namna hiyo. Karibu. Tumefika nyumbani kwa mzee Zenze Luhanga ambaye yeye atatupa historia yake kwa ufupi kuhusiana na maisha yake kwa ujumla, ametokea wapi, anaishije, familia, mifugo, vyote hivyo pamoja na ukulima wake ambao anaofanya katika kijiji hichi.
Nimezaliwa nani Kahama. Kahama tumeanza kuhama mwaka 74 ambao ndiye nimeoa, niko kwa baba yangu mzazi. Nikahama nikaswaga ng'ombe za baba yangu kuja Mpimbwe. Tulifikia kijiji cha Mbede Mpimbwe, tumekaa huko mpaka miaka mingi, mpaka nimeanza kupata mji kwamba ni baba anitenge niwe na mji wangu. Nikaanzia tuko Mbede Mpimbwe. Kwenye tumbo la mama yangu mimi tumezaliwa watu 8, wa kiume 6, wa kike 2. Mungu amejali mpaka leo tuko hai wote hao.
Tuingie katika maisha yako binafsi, kwa maana ya familia yako kwa ujumla. Umeoa wake wangapi? Una watoto wangapi? Na kama unakumbuka wajukuu uliokuwa nao wangapi? Tujue hapo kuanzia hapo.
Wajukuu naona siwezi kuwakumbuka, ila kwa hesabu ya watoto niliozaa ni 102 kwa kujizalia mwenyewe.
Mzee Zenze, umeniambia una wake 11, ukanipigia hesabu kwa wake wote hao na watoto wao, jumla tukapata watoto 107. Lakini mbona umesema 102? Kuna watoto watano umewasahau mahali eh?
Niliwasahabu wakiwepo hapa hapa nyumbani, si kwamba wametoka. Nilipokuwa nahojiwa na wewe nikajisahau kwa huyu mama wa mwisho, huyu ni mke wa mwisho ambaye ni mke mdogo, nikawa nimesahau kwa leo ana watoto 5. Alipokuwa anatoka mle ndani soko anazunguka zunguka amefuata maji kule, ndo nikakumbuka ala, na huyu tena na watoto 5. Ikawa ni kama nilisahau kwa namna hiyo.
Unawakumbuka kwa majina? Kwa haraka haraka nikikwambia mtoto wako labda wa 60 kumzaa au wa 70 kumzaa, unaweza kunitajia jina lake?
Sasa kuwakumbuka nani kwa haraka haraka ni kwa sababu sikwenda shule na mimi nilikulia tu mazingira ya kuchunga ng'ombe na kulima. Nifikiri kwamba hapo mpaka niwapate inakuwa ni vigumu, inakuwa ni taratibu kwa kwamba kwa mama fulani kwamba nilimzaa nani kweli, itaanza ni taratibu sana.
Tuzungumzie kwa watoto wako wote hawa, umewasomesha kwa maana wamepata elimu au unaishi nao katika mazingira gani ya ufugaji au ukulima, au kuna wengine wako vyuoni wana kazi zao wameajiriwa?
Yaani hawa watoto wote nilionao hawa hakuna aliyofanikiwa kusoma hata mmoja. Kwa muda wote huu nimeshafunguka mimi, wanangu nataka wasome mpaka wa mwisho kabisa wasome.
Na umejipangaje kuwapatia watoto wako elimu?
Nimejipanga, nilipojipanga nikaenda nikaongea na diwani, nikamwambia diwani, mimi nimeona hapa wasoni na watu wengi, unaonaje unipe shule yangu peke yangu shuleni pale pale nyumbani, nifungue shule pale nyumbani. Mimi nimeona nisomeshe watoto wangu kweli. Ni kwa sababu naye diwani anafahamu nani familia yangu ilivyo, hata nani mwenyekiti wa kijiji anafahamu familia yangu. Wakasema sasa itakuwa ni vigumu, kumbe cha kufanya tufungue shule huko huko Kaburiwazi ili watu wote wasome ikiwemo na wakwako. Hivi tuko na mpango tayari, tumeshaianza kushughulikia mambo ya shule ili niweze kusomesha watoto wangu.
Wote hao ni lugha gani unazungumza nao kwa maana ya mawasiliano? Maana tumefika hapa watoto unawazungumzisha Kiswahili hawatuelewi. Wewe unazungumza nao lugha gani?
Huwa anazungumza nao Kisukuma, sababu mimi nani kuzaliwa kwangu nimezaliwa na Msukuma, baba Msukuma, mama Msukuma, na nimeoa mama zao wote ni Wasukuma. Kwa maana hiyo tunazungumza lugha ni moja hiyo hiyo ya Kisukuma tu.
Siri ya mafanikio ni nini? Hizo nguvu unazitoa wapi mwenzetu?
Hizo nguvu zenyewe hizo wanazipata kwa namna hiyo, kama nilivyojieleza tangu awali.
Wote hawa wanawake si kwamba nawaridhisha, umeona eh? Ni huwa anawaambia waziwazi kana kwamba wake zangu mko wengi, mimi siwezi nikamudu, mimi sio nguruwe wala mbuzi. Mbuzi anaweza kamiliki nani kundi nzima akizalisha, lakini binadamu kama binadamu haiwezekani, wanapita mara moja mara moja. Ndio maana ukiangalia watoto wangu, mwingine nitafanana naye, mwingine nisifanana naye. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba jirani uliosimama ndio umezaa kwangu wewe. Kwa hiyo ni ujanja wa mke wangu.
Kwa hiyo una uhakika au ishae kutokea katika watoto wako unajua sasa huyu sio damu yangu, lakini unakausha?
Hiyo huwa tunaiona kwa namna gani? Ukimwona tu sura inakuja ni nyingine, unajua kwamba inawezekana kwenye kuni alipitia. Basi wewe usiangalie hiyo, ni kwa sababu wewe umeshawarundika, usijali. Ukijali hiyo hautakaa naye huyo mke, sababu wewe ungekuwa na wake wawili labda wangekusikiliza wewe, lakini wake mpaka 10 kote na kidogo, kwa kweli hao sio ng'ombe.
Na wake zako wote hao unapangaje zamu ya kulala? Una wake 11 wote wapo au wengine walifariki au wengine umewaacha?
Hapana, wengine walioachika ni watu wawili. Wengine hawa wapo safi tu na wapanga kama kawaida kulala na kulala kwenyewe. Nimeshawaambia hivi, mimi kama mimi mniangalie hivyo, sio kwamba unanipangia siku kwamba nitalala siku ngapi kwako, sitafanyaje. Mimi nikijaga kwako siku moja usijali, siku nyingine nalala sehemu nyingine, wala sipo nyumbani. Ni kwa maana hiyo sasa na wewe uwe mjanja kama mimi ili tuweze kuishi.
Afanyaje sasa?
Afanye mbinu nyingine ya kuweza wakalisaidia wengine,
Yaani ajiongeze ili
ajiongeze ili ni mimi niendelee na maisha.
Inasemekana Wasukuma mnapenda wanawake weupe. Kwa hiyo hapa ng'ombe inakuwaje? Ni kulingana na mwanamke mweupe na rangi yake, au wewe mwenyewe ukijisikia huyu mrembo ng'ombe 50, huyu kidogo ndo hivyo tena ng'ombe 10, au inakuwaje?
Hapo huwa tunafanya hivi kusema kwamba mweupe anakuwa na nani na gharama hiyo iliingia kwa muda fulani ikaja ikatuletea matatizo. Kwa leo watu nafanya hivi, unaangalia unapotaka kuoa kwamba naenda kuoa kwa mji wa nani, huyu wanamfahamu akina nani, anaweza kweli akastahili kuolewa na akakaa akajenga mji. Sababu watu wengine hao unaweza kumwona mweupe lakini tabia ya kwao sio nzuri. Kwa maana hiyo huwa tunachagua awe mweupe awe mweusi, ila unaangalia tabia ya kwao nyumbani kwa wazazi wake kwamba huyo mtu anaweza akastahili kulinda familia au kunilinda mimi na nikiwa kama mume wake.
Lengo lako la kuoa wanawake wengi hao ni nini?
Wake zangu hawa naoa wengi ni kwa sababu ya kulima, sababu ya kufuga, tunasaidiana. Akizaa huyu tayari nimepata mtu akwenda kulinda mahamali yangu. Mwingine anaweza kaswaga hapa kaenda kachunga sehemu fulani, ni kwa sababu ng'ombe kidogo zinakuwa nyingi. Inaona kwa naonekana kana kwamba nikiwa na watu wachache, matokeo nitaanza kushindwa kufanya kazi zangu kwa muda mwafaka, ili nilime, nifuge. Tayari hapo tukisaidiana, tukiwa watu wengi tunasaidiana, inakuwa ni umoja nguvu.
Nataka uniambie ratiba yako kwa ufupi. Ukiamka asubuhi, inategemea umelala wapi. Ratiba ya kwa maana wake zako wengine wanakufuata hapo ulipo, au wewe unatoka sehemu moja unawafuata kuwasalimia katika miji yao, au inakuwaje?
Mimi nilipo hapa nafikiri nimejipangia na tumesha kuelewana namna hiyo na wake zangu mimi, ikiwemo na watoto wangu na wajukuu. Kila nitakapokuwa nimelala kwenye hiyo nyumba, wataamka kuja kunifunguza huko na kunisalimia, kujua kwamba nimelala salama au la.
Unaonekana bado una nguvu mzee Zenze.
Ndiyo.
Una mpango wa kuishia hapo hapo kwa maana ya wake 11, au una akitokea unayemwona ana sifa na vigezo unaweza kuendelea kuoa na kuongeza familia?
Nikimpata tena mwenye sifa na kigezo kwa kwamba anaweza akastahimili kulinda familia yangu na kunifikiri mimi kwamba atanifikisha, nao hata watatu au wanne kwa umri nilionao huu. Nategemea nipate wanne au watano kabisa.
Kwa hiyo una nafasi 5 za wake.
Tena ipo nafasi 5 ya wanawake kuoa mimi.
Katika wake zako 9 uliokuwa nao sasa hivi, ni mwanamke gani au kati yao wanawake gani ambao we mwenyewe unaona kabisa hawa wawili au huyu mmoja ndo nampenda katika wote?
Yaani katika hawa wanawake niseme tu jumla wote wale wanawake, ingawa waliachika wawili, wanawake wote 11 wenye nilikuwa nawapenda zaidi kabisa kwamba hawa ndio wake kabisa kabisa, wenye nafaa hata natembea naye najisifu kwamba nina mke wangu, Wale ambaye waliachika.
Sasa uliruhusu vipi waachike na ulikuwa unawapenda?
Hawa watu waliachika ni kwa sababu kumbe mtu ukimpenda sana hautapenda akae mbali na wewe. Walikuwa wakitembea tu muda kwa fulani, unakuja unamhoji sana kwamba ulikuwa wapi, umefanya nini, ni kwa nini umekaa kwa muda wote huo. Kwa sababu nikawa na hofu ya kwamba inawezekana wakatongozwa, mapenzi yote yenye nayajua mimi yaka ya mtu mwingine. Basi hao watu ilifikia hatua wakaona kwamba sasa huku sio kuolewa, ni utumwa, sisi tuende nyumbani. Na hata hivyo nilibembeleza sana baba mkwe zangu ambaye ni wazazi wao, nilitumia gharama nyingi kutuma washenga wanibembelezee kule ili niweze kurudisha wale wanawake, lakini kwa sababu waliona kwamba ni utumwa hawakuweza kufanya hivyo, mpaka kote huko wameshaachika, mpaka leo hawapo. Ndio hao hao nilikuwa nawapenda waliopo mpaka leo. Hapana, niseme ule ukweli, wenye nilikuwa nawapenda walioachika.
Ukisikia neno uzazi wa mpango, katika akili yako nini kinazunguka?
Nikisikia uzazi wa mipango, mimi hiyo huwa naona kwamba hiyo sio kweli, ni batili, kwa sababu Mungu hajapanga hivyo. Uzazi wa mpango umekuwa ni ujanja wa wewe, lakini Mungu hajapanga hivyo. Wacha mtu ajizalie mpaka atakapofika nani sehemu yake.
Watoto wewe wengi hawa wamekusaidia nini hadi hapa sasa hivi?
Wananisaidia mimi, wanalima, wanachunga, wananunua nguo, wanafanyia kila kitu ninachokihitaji mimi.
Kuna huduma zile za kijamii, tuseme umeme, maji, najua hapa mnatumia sana visima katika kunywa, kupikia, kuoga. Una mpango gani katika au unaiambia nini serikali kusogezea huduma hiyo ya umeme na maji?
Namna hiyo ya umeme na maji, tunaanza kwanza na shule, ni kwa sababu kisima tunatumia kinatufaa. Tumeona kwamba tuanze kwanza na mambo ya shule. Tutakapokuwa tumeboresha hiyo shule ndipo tunasogea kwenye nani nyumba za nyumba bora. Hapo ndipo tunahitaji nani kila kitu, umeme, maji. Sio kwamba tunaita leo wakati huko polini hapa mnaweza mkaungulia na moto huko kwenye poli la nyasi.
Mzee Zenze, niambie unajishughulisha na kilimo gani hasa?
Yaani kipato sana sana chenye nakitegemea hapa, cha kwanza ni mifugo. Sana sana nategemea mifugo sababu nimehamia hapa nikaja na chakula changu kutoka nani Sumbawanga kiliferi, nikaanza kutumia kuuza ng'ombe nikilinda familia yangu. Kwa hiyo kipato sana ninachokitegemea kwa muda nilionao huu ni ng'ombe na kilimo labda cha mahindi, ndio nategemea nifanye kitu kama hicho.
Kwa nini Wasukuma mnapenda kukaa mbali na mji? Kama hivi mji uko mbali, nyie mnakaa huko, mnalima, mnafuga. Siri kubwa ni nini hasa?
Tunacho sababu kinachosababisha tukae mapolini huku mbali na kijiji kidogo ni kwa kuwa na familia kubwa. Tunakuwa na watoto wengi. Familia nzima kama hii ikiwepo kijijini utakuwa ni wahalifu. So mwingine atakuwa na akili mbovu, anaweza kaenda kaharibu kwa jirani yako, afanya nini mle kijijini, mapito mengi itakuwa ni gharama kwangu. Ndio maana kuwaweka pembeni kidogo na nani na kijiji ni wape nani akili kwanza, ndipo waweze kufanya mambo yao kwa baadaye. Ndio maana tunakaa huku na kwa hatimaye hawa ng'ombe kuwasogeza kijijini, mbuzi, kondoo inakuwa ni uharibifu.
Una mifugo mingapi kwa maana ya ng'ombe, mbuzi, labda na kondoo kama una?
Hapa mifugo ni fikiri hapa wakati nawaleta hawa ng'ombe mwaka majuzi hapa walikuwa kama 600. Ila kwa leo ingawa sijawapiga hesabu wanaweza kawa 1000 na kidogo.
Huduma za kijamii unazipataje kwa maana ya hospitali, tuseme hivyo ndo elimu, tunajua iko shule ziko mbali, hasa hospitali kwa ikitokea mtoto au mama au mwenyewe unaumwa unazipataje? Maana ni uko mbali na mji.
Huwa tunaenda hospitali, huduma za kwanza tunaanzia hapa kijiji Sitalike hapa. Muda mwingine ukiona mwili ya mtu amechemka na kimbilia nani madonge, mnakuja mnajaribu kwa siku moja hiyo. Siku ya pili mkiona kwamba huyu nani joto alipungui, mnaenda hospitali pale Sitalike.
Mwandu, wewe ni moja kati ya watoto wa Mzee Zenze. Niambie wewe kwanza una umri gani?
Mimi nina miaka 20.
Tayari una familia, yani kwa maana ya una mke, una watoto au bado hujaoa?
Nina mke na mtoto mmoja.
Katika maisha yako unajishughulisha na nini?
Mi kazi yangu ni kuchunga kama kawaida tu yani, na maisha yanaendelea vizuri tu.
Una wadogo wangapi hadi sasa hivi? Una kaka wangapi kama unakumbuka?
Wakaka kimahesabu ndo shida sasa, lakini ni wengi tu.
Nini matarajio yake katika maisha?
Mimi anataka tu niwe kama mzee alivyo. Mzee ana uwezo, ana ng'ombe nyingi tu hapa, afu na watu wamefuga wengi, na mimi ndo nataka nije nifuge watu hivyo, afu na ng'ombe nilisi kama kawaida.
Wewe ni mke wangapi wa Mzee Nzenze?
Wa 11.
Na umefanikiwa kupata naye watoto wangapi hadi sasa hivi?
Watano.
Katika kuishi kwako wewe na Mzee Nzenze, unatamani aongeze mke mwingine au wewe unatamani uwe wa mwisho wa Mzee Nzenze?
Hata niwe mimi peke yangu wa mwisho, ila kama mimi kama nikitaka kusema kabisa, hata mimi niwe wa mwisho.
Mnawezaje kuishi hivyo amuoneani wivu?
Ii, si mnaishi tu kwa vizuri, mnachekeana vizuri, mwingine yuko kule, mwingine yuko kule. Sasa wivu utatoka wapi?
Akienda kulala kwa mwenzio siku nyingi, kwako kalala siku ndogo, wewe hujisikii vibaya?
Si ataongeza na mimi kwangu.
Pia nimepata fursa ya kuzungumza na mke mkubwa ama mke wa kwanza wa Mzee Nzenze, na lengo kubwa ni kumuuliza tu yeye kama tuseme dada wa wenzake wote 10, anajisikiaje au anakuwa anapokeaje pale ambapo mumewe anataka kuongeza mke mwingine?
Tuzae wote.
Wewe umeridhia, hauna shida?
Ah, hana shida.
Una watoto naye wangapi?
12 wa kwangu.
Mzee akitaka kuongeza mke mwingine uko tayari sasa hivi?
Niko tayari. Chakula zipo, tunalima, ng'ombe tunatagirika.
Na vipi, una upendo kwa wake wenzio, mnashirikiana au kuna mwingine unamwona hapendi ushirikiano na wewe?
Nimeona tumeshirikiana vizuri tu. Ni mimi po naona nashirikiana vizuri tu na wenzangu.
Mtazamaji, kama unavyoona hapa ni sehemu ndogo tu ya familia nzima ya Mzee Nzenze, ambapo tumefika hapa. Ametuambia wengine takriban 21 vijana wake wameenda porini kwenye malisho ya mifugo. Basi kwa kufikia hapa hatuna la ziada. Kwa niaba ya mwenzangu Som Katambo pamoja naye Elias Mlugala, mimi ni Zainabu Mtima, nikuache tu na usemi kwamba ni kuage kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana kwamba kazi iendelee.